Naam, karibu tena mtazamaji kwenye habari zetu siku hii ya leo ya Jumapili ya tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2026. Jina langu ni Eric Masha Douglas. Naam, siasa. Kindiki sasa akimbilia wazee kutafuta nyota. Naibu wa Rais Kithure Kindiki anaendelea kutumia wazee kuunganisha eneo la Mlima Kenya ili kuwa na umoja wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Naam, mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share. Wiki jana alikutana na wazee wa jamii ya Ameru Njuri Ncheke waliompa baraka zao. Jana Profesa Kithure Kindiki alikutana na maelfu ya wazee kutoka Mlima Kenya Mashariki na kuwaomba wazungumze na wenzao wa Mlima Kenya Magharibi kuhusu jinsi eneo hilo lenye wapiga kura wengi linaweza kuwa na msimamo mmoja. Akizungumza katika uwanja wa Nemburu, Embu, Profesa Kindiki alisema maeneo hayo mawili yanapaswa kubaki pamoja kwa ajili ya maendeleo. Hata hivyo, alimshambulia vikali na mtangulizi wake Rigathi Gachagua akimtuhumu kumdhalilisha na kumshambulia kisiasa. "Nilijaribu kumwambia Gachagua awe na tabia nzuri na apunguze kasi ili Mlima Kenya Mashariki na Magharibi ziishi kwa amani, lakini alikataa. Badala yake aliendelea kunidharau. Hana heshima. Akiendelea kuchafua jina langu, nitamwanika na kushughulika naye," Kindiki alisema. Profesa Kithure Kindiki pia alimkejeli Gachagua akisema hana hadhi ya kumfundisha siasa. Profesa Kithure Kindiki alisema umoja wa Mlima Kenya Mashariki na Magharibi ni muhimu ikiwa eneo hilo litaendelea kuwa na nafasi katika uongozi wa kitaifa na kunufaika kimaendeleo. Aliahidi kuhakikisha maeneo hayo yanaungana na kuzungumza kwa sauti moja kuhusu siasa na maendeleo. Pia alisema maeneo hayo yanapaswa kushirikiana kuhakikisha Rais William Ruto anachaguliwa tena mwaka ujao. Alimshutumu Gachagua kwa kugawanya Mlima Kenya kwa maslahi yake ya kisiasa. "Gachagua anataka Mlima Kenya ugawanyike ili usinufaike na rasilimali za kitaifa. Gachagua ni mtu mbaya na wananchi hawapaswi kumsikiliza," alisema Profesa Kithure Kindiki. Mkutano huo ulikutanisha viongozi na wanachama wa mabaraza ya wazee ya Njuri Ncheke kutoka Meru, Nyaangi Ndiriri kutoka Mbeere, Kiama kia Muembu kutoka Embu na Mwea Council of Elders. Wazee hao zaidi ya 30,000 walitaka Profesa Kithure Kindiki aheshimiwe kama naibu rais na kiongozi wa juu kutoka Mlima Kenya Mashariki. Walisema wakati umefika kwa Mlima Kenya Magharibi kulipa fadhila kwa kuunga mkono Kindiki bila masharti katika wadhifa wake wa naibu rais na katika matarajio yake ya baadaye kuwa rais wa kwanza wa Kenya kutoka Mlima Kenya Mashariki. Wazee hao pia walitangaza Kindiki kuwa msemaji wa kisiasa wa Mlima Kenya, wakisema yeyote anayetaka kuzungumza na wakaazi wa eneo hilo kuhusu siasa anapaswa kufanya hivyo kupitia naibu rais. Walitaja miaka ambayo Mlima Kenya Mashariki uliunga mkono viongozi kutoka Magharibi, akiwemo Jomo Kenyatta, Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta, pamoja na manaibu wa rais Joseph Karanja na George Saitoti. Profesa Kithure Kindiki alisema watu wa Mlima Kenya Mashariki wamekuwa wakiunga mkono viongozi kutoka Magharibi bila malalamiko. Alisema ni jambo la kusikitisha kuona baadhi ya viongozi wakimlipa kwa matusi na kumshambulia kwa maneno, licha ya kuwa yeye ndiye mtu wa kwanza kutoka Mlima Kenya Mashariki kushikilia wadhifa wa pili kwa ukubwa nchini. Alisema alimpa heshima Gachagua alipokuwa naibu rais na hakuwahi kumtukana alipokuwa waziri wa usalama wa ndani. Kindiki pia aliunga mkono ombi la wazee la mazungumzo rasmi na wenzao kutoka Mlima Kenya Magharibi ili kuunda msimamo mmoja kuhusu mustakabali wa kisiasa, kiuchumi, kitamaduni na kimaendeleo wa eneo hilo. "Tunaunga mkono ombi la wazee wa Mlima Kenya Mashariki kuzungumza na wazee wa Mlima Kenya Magharibi kuhusu jinsi ya kuunganisha jamii zetu. Tutaheshimu watakachokubaliana nacho," alisema Profesa Kithure Kindiki. Wazee pia waliomba miradi ya maendeleo ikamilishwe haraka, ikiwemo ujenzi wa barabara ya njia mbili kutoka Makutano kupitia Embu, Chuka, Meru hadi Maua na daraja la Nithi. Naam, mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share. Naam, Kalonzo aunda kikosi kipya Pwani. Chama cha Wiper Patriotic Front WPF kimeunda kikosi cha viongozi watatu kuongoza kampeni zake eneo la Pwani huku kinyang'anyiro cha kuelekea uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027 kikishika kasi. Kikosi hicho kinajumuisha mbunge wa Nyali Mohamed Ali, mbunge wa Wundanyi Danson Mwashako na aliyekuwa waziri wa jinsia Aisha Jumwa. Viongozi hao wanawakilisha maeneo yenye ushawishi mkubwa kisiasa ya Mombasa, Taita Taveta na Kilifi.
Hii ni katika hatua ambayo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema inalenga kuimarisha upinzani na kuteka Pwani kama ngome yake. Hatua hiyo imeongeza ushindani Pwani ambako washirika wa Rais William Ruto wanajaribu kuunganisha magavana, wabunge na viongozi wengine chini ya mwavuli wa Kenya Kwanza ili kudhibiti kura za eneo hilo. Kwa upande wa upinzani, viongozi hao watatu wanatarajiwa kusuka mtandao wa kisiasa utakaosaidia kukabili ushawishi unaoongezeka wa muungano tawala Kenya Kwanza na kuzuia Pwani kuwa eneo linaloegemea upande mmoja wa kisiasa. Akizungumza akiwa Kakuyuni, kaunti ya Kilifi, wakati wa kumpokea rasmi Jumwa katika chama cha Wiper Patriotic Front WPF, kinara Musyoka alipendekeza achaguliwe kuwa naibu kiongozi wa chama hicho. Alisema tajriba ya Jumwa katika siasa pamoja na ushawishi wa Mohamed Ali na Mwashako zitaipa Wiper nguvu mpya Pwani na kusaidia upinzani kujenga kampeni imara. Jumwa amepanda ngazi za uongozi kutoka mwakilishi wa wanawake, mbunge hadi waziri. Sasa nawaomba mnipe Jumwa ili twende pamoja kukomboa nchi hii. Nitampa tiketi ya chama kugombea ugavana na pia nataka awe katika siasa za kitaifa. Kama kiongozi wa WPF. Napendekeza awe naibu kiongozi wa chama, alisema Bwana Kalonzo Musyoka. Aidha, alidai kwamba mazingira ya kisiasa Pwani yanabadilika na kwamba Wiper inaelekea kuchukua nafasi iliyoshikiliwa na ODM kama chama kikuu cha upinzani katika eneo hilo. Ninatangaza kuwa ngome iliyokuwa ya ODM sasa ni ya Wiper, alisema Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka aliwakumbusha wakazi wa Pwani kuhusu ushirikiano wake wa muda mrefu na kinara wa zamani wa ODM Raila Odinga katika harakati za kukuza demokrasia na haki za kijamii. Kwa upande wake, Ali alisema viongozi hao watatu wataanzisha kampeni kubwa ya hamasisho kuanzia Lamu hadi Taita Taveta na Lungalunga ili kuwashawishi wananchi kuunga mkono Kalonzo Musyoka na upinzani. Bi Jumwa na mimi ni kama Ronaldo na Messi. Kuanzia Lamu hadi Taita Taveta na Lungalunga tutaondoa serikali hii mamlakani, alisema Mohamed Ali. Alishtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kusahau baadhi ya viongozi walioisaidia kupata ushawishi katika Pwani. Kulingana naye, hatua ya Jumwa kuondoka UDA ni ishara ya kutoridhika miongoni mwa baadhi ya washirika wa zamani wa serikali. Naye Mwashako, ambaye anatazamiwa kuwania ugavana Taita Taveta mwaka 2027, alisema amesalia Wiper licha ya kushinikizwa kujiunga na serikali. Alifichua kuwa amekuwa akishawishiwa mara kwa mara kujiunga na serikali jumuishi, ikiwemo kuahidiwa msaada wa kifedha kwa azma yake ya kugombea ugavana. Nilichaguliwa kupitia Wiper mwaka 2017 na chama hiki ni nyumbani kwangu. Wamekuwa wakinishawishi mchana na usiku nijiunge na serikali lakini nimekataa. Hata walinitishia lakini sikuyumba, alisema. Mwashako pia alifichua kuwa alijiuzulu kama mwenyekiti wa kikundi cha wabunge wa Pwani mwezi Januari baada ya kudaiwa kuambiwa kwamba angeendelea kushikilia nafasi hiyo tu ikiwa angeondoka Wiper. Hata pesa zao nilizikataa. Nilikuwa mwenyekiti wa kikundi hicho kwa miaka 3 lakini nikajiuzulu kwa sababu ya shinikizo. Niliambiwa lazima nitoke Wiper ili nibaki katika nafasi hiyo, alisema. Kauli hiyo imeonyesha ushindani mkubwa unaoendelea nyuma ya pazia huku kila upande ukijaribu kuvutia viongozi wenye ushawishi eneo la Pwani kabla ya uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Mwashako alisema upinzani hautaruhusu viongozi wake kuvutwa kwa ahadi za nyadhifa serikalini au fedha. Kenya ni nchi ya kidemokrasia na hakuna mtu anayepaswa kulazimishwa kujiunga na serikali, alisema. Mbunge huyo wa Wundanyi alisema hatua ya Jumwa kujiunga na Wiper imepatia upinzani nguvu mpya Pwani na kwamba sasa viongozi hao watatu watashirikiana kuwahamasisha wapiga kura katika kaunti zote sita za eneo hilo. Kwa sasa tuko watatu, mimi, Jumwa na ndugu yangu Mohamed Ali. Kazi yetu ni kuwashawishi wananchi wasivutiwe na pesa ili kuunga mkono serikali, alisema. Kuundwa kwa timu hiyo kunajiri huku viongozi wa Kenya Kwanza nao wakiongeza juhudi za kuimarisha ushawishi wao katika eneo la Pwani. Mohamed Ali tayari ametajwa na viongozi wa upinzani kama mmoja wa wanaoweza kuwania ugavana wa Mombasa mwaka ujao wa mwaka 2027, hatua inayomfanya kuwa miongoni mwa nyuso kuu za upinzani katika eneo hilo. Mwashako alisema ana imani viongozi wengine watajiunga na kundi hilo kadri kampeni zinavyoendelea. Kwa sasa tuko watatu lakini nina uhakika wengine watajiunga nasi. Tuna Mohamed Ali, Shakila Abdalla kule Lamu, mimi Taita Taveta na wengine Tana River na Kwale. Lakini lengo kuu ni kuhakikisha Kalonzo Musyoka anashinda urais mwaka ujao wa mwaka 2027, alisema. Bi Jumwa aliwasihi wakazi wa Pwani kujifunza kutoka kwa wapiga kura wa Ol Kalou ambao kwa mujibu wake Walipokea miradi ya fedha za serikali lakini bado wakamchagua mgombea wa upinzani. Aliwaonya kwamba serikali itatumia rasilimali nyingi kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027, lakini akawasihi wapiga kura kutoruhusu ahadi na zawadi za kampeni kuathiri maamuzi yao. Alisema wananchi wanaweza kupokea maendeleo na manufaa yanayoletwa kwao, lakini watumie haki yao ya kidemokrasia kwa uhuru wakati wa kupiga kura. Naam, mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share.